Law of timing inavyoweza kukufanikisha kwa haraka. Moja ya kanuni muhimu ya kusonga mbele kwenye maisha ni kanuni ya kufanya mambo kwa wakati, yani law of timing. Kanuni hii inasema kuwa mafanikio ni matokeo ya kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Kuna watu wengi sana ambao wamekwama kwa sababu moja, walifanya vitu sahihi kwa wakati usio sahihi. Hapa kuna makundi mawili. Kuna wale ambao wanawahi sana kufanya vitu kabla ya muda, yani premature exposure. Hawa wengi wanaibuka kwa kasi, lakini wanajikuta wameanguka kwa kasi pia. Pili ni wale ambao wanachelewa sana kuchukua hatua. Muda ambao wanaamua kuchukua hatua, wanakuta mazingira yameshabadilika na watu waliokuwa tayari kuwasapoti wanakuta tayari hawapo tena ama hawako kwenye nafasi ya kuwasaidia tena. Jambo la pili ni watu wanaofanya vitu sahihi kwa kushirikiana na watu wasio sahihi. Kuna watu ambao wanafanya vitu sahihi kwa wakati sahihi, ila changamoto kubwa ni kushirikiana na watu ambao sio sahihi. Watu wengi sana hupoteza mwelekeo mara ambapo wanashirikiana na watu wasio sahihi au kuendelea kung'ang'ania watu ambao wanatakiwa waachane nao. Utajuaje? Jifunze kusikiliza moyo wako kila wakati. Usiruhusu presha za nje zishinde kile unachokisikia moyoni mwako. Ukiona muda wako bado haujafika, usikubali kulazimishwa. Kumbuka kuna wakati wa maandalizi ambao ni wa kukujengea msingi kabla hujaanza. Usiwe na haraka.